Gold.
Brought to you by Cooperative Bank of Kenya. With Co-op Bank MSME Financing, you will get a boost that will have all eyes on you. Cooperative Bank. We are you.
Habari za wakati huu, asante sana kwa kukubali kujiunga na sisi tena. Usishangae kwa nini nina magwanda hayo, angalia kichwani, barakoa kwenye udevu, na tayari nimevalia njuga, tayari kusanzuka na mambo mengi tu kuhusiana na hili hapa. Angalia njugu utapata kwa mkono wangu wa kulia, kisha upate bata kupitia mkono wangu wa kushoto. Safari inakuwaje? Tutageuza namna gani njugu ili tujaliwe bata? Itakuwa ni safari ya kufana mno, saa 12 Afrika Mashariki, sana saa 11 Afrika ya Kati. Asante sana kwa kukubali kujiunga na sisi tena. Kuna mengi tunakufahamisha. We ni mkulima, unakuza njugu kule shambani, lakini hujui namna ya kupata thamani yake. Tutaongeza thamani namna gani? Bila wasiwasi, safiri na mimi, kalamu, karatasi, andika, tekeleza baadaye. Kisimbuzi chako kisalie runinga ya Citizen kidubwashi pale pale, usikwende popote, tunakuenzi, tunakupenda sana. Je, mashine kama hii unayoangalia nyuma yangu itafanya kazi gani? Itakuwa raha sana kwako kusoma na mimi kabisa hadi kule mwisho. Twende kazi, pata nafasi hiyo ya kusoma mengi. Hujambo mami, naomba sana ujitambulishe, utuambie jina lako, hapa ni wapi, unafanya nini hasa na unamsaidiaje ule mkulima?
Nashukuru sana Mr. Emmanuel. Kwa majina anaitwa Josephine Kadenyeka na ninafanya kwa kampuni ya Goldnuts Enterprise Limited. Mimi ndio kama founder na the director of the company. Katika hii kampuni sisi kazi yetu ambayo tunafanya value addition for groundnuts. Sasa hizo njugu ndio ikitoka kwa mkulima ndio tunaitumia hiyo njugu kutengeneza kitu ingine ya manufaa katika kwa binadamu.
Okay. Unaposema tunachukua njugu kutoka kwa mkulima, nieleze hiyo safari, namna unachukua kutoka kwake, kwa sababu najua mkulima mara nyingi anapanda na ajui manufaa yake baadaye.
Wakulima wengi ndio wanapanda njugu na wengi wao wanauza tu ikiwa hivyo kwa watu na hawajajua ni nini anaweza fanya zaidi kwa hiyo njugu iweze kumsaidia. So sisi kama Goldnuts Enterprise huwa tunaenda kwa mkulima, tunanunua hiyo njugu kwake, na hiyo njugu tunaiongezea, tunaifanyia value added addition.
Thamani.
Tunachoma njugu hiyo, na katika hiyo njugu itengeneza pia bata kutoka hapo, na hiyo inasaidia sana kwa mkulima kuweza kupata manufaa yake zaidi.
Good. Wakati unataja tunatengeneza peanut butter, kuna nini ingine? Nipatie list ya vitu ambavyo unavitengeneza.
Tunatengeneza peanut butter, hiyo ni ya kwanza. Tunachoma njugu ambayo unaweza kula tu, na tunatengeneza pia peanut butter ambayo tunaongezea kitu kingine inaitwa simsim, ambayo pia inasaidia kuongeza uzuri wake zaidi.
Wakati unajitayarisha kuja kutengeneza kwa mfano peanut butter, unafaa kujitayarisha namna gani ukizingatia masuala ya usafi?
Kitu ya kwanza, ili wewe uweze kuunda peanut butter lazima uwe na mashine. Uwe na mashine ya kuchoma hiyo njugu ambayo umetoa kwa mkulima. Uwe na mahali pa kudry kwa sababu utaiosha hiyo njugu. Ikitoka kwa mkulima iko na uchafu, unaiosha, inakauka. Baada ya kukauka utaichoma. Uichome ili ikifikia ile kiwango ambayo hata unaweza kula. Na kutoka hapo kwa kuchoma ndio utengeneze bata, unatoa maganda yake. Ukitoa hiyo maganda lazima ukuwe na mashini hiyo ya kutoa maganda. Kisha ukishatoa maganda ndio sasa unaiweka katika mashini nyingine inaitwa grinder ambayo inatumika kutengeneza sasa hiyo bata.
Okay. Tutaelekea kwa hiyo safari, lakini nieleze kuhusiana na usafi ambao unazingatia.
Kabla hujaanza kufanya hiyo shughuli yako, kitu cha kwanza lazima uwe uzingatie usafi. Kwa sababu kile ambacho unatengeneza inaingia kwa mwili ya binadamu, Na lazima iwe ni kitu haitadhuru binadamu, pengine hiyo ni chakula isikuwe imeingia uchafu ambayo inaweza leta magonjwa. So kitu cha kwanza lazima uhakikishe uko na usafi, na hata hiyo njugu pia inakuwa inapimwa kama iko na kitu yoyote ya aflatoxin. So wewe mwanzo uoshe mikono. Ukishaosha mikono, valia vile mavazi ambayo inatakika kufanyika kutumia wakati wa kufanya hiyo kazi. Unavaa koti kwa sababu ni vizuri ukiwa na koti. Unavaa pia kofia kwa sababu ya nywele zako, unazikinga kusikuwe na kitu yote inatoka inaenda kwa hiyo peanut butter ambayo unatengeneza. Na pia uwe na barakoa kama hii yangu wakati unatengeneza. So kwa wakati huu ninatoa kwa sababu
Ya kuongea.
ya kuongea.
Naelewa kabisa.
Hata wataalamu nitakupa yako.
Haina neno, nafurahi kabisa.
Yeah.
Okay. So tumekamilisha, umejaliwa kila kitu, upo tayari sasa.
Yeah.
Safari inaanzaje wakati tunatengeneza peanut butter?
Safari ya kwanza, uwe na njugu. Njugu hii lazima uende ukaichukue kwa mkulima, na njugu yenyewe kama tayari nilikuwa tushachukua kutoka kwa mkulima. Ukishapata njugu hiyo lazima uweze kuitengeneza, uhakikishe iko sawa. So ukichukua, unaokota, unatoa zile ambavyo havihitajiki. Naangalia kama hii ambayo imeharibika, lazima utoe. So kuna kuchagua. So kuchagua ni muhimu sana kwa sababu ukiangalia njugu imeoza, umepikia mtu ama umetengenezea peanut butter, tayari hiyo ni magonjwa umeweza kumwekea mwilini mwake. So ni muhimu sana kuchagua hiyo njugu kama jinsi ninavyofanya hivi. Wakati ukishamaliza kuchagua hiyo njugu, umetoa yote ambayo unaona imeoza. Kidogo tu tuweze kuchagua chagua, at least mtazamaji aweze kuona ile ambayo tunatoa. Unaokota hiyo njugu ambayo umetoa kwa mkulima, kwa sababu kuna ingine ambayo inapata imeoza, imekunjana, imeharibika. So unaona kama hii ambayo tunatoa, hii haistahili kutengeneza. Okay.
Okay.
Ile ambayo inatengeneza ni ile mzuri, iko safi na iko form vizuri. Kuna ingine ambayo imekunjana, hiyo pia ukiweza kuchoma kama hiyo, kutoa maganda yake inakuwa ngumu kutoa. So kama hiyo ambayo imekunjana sana hivyo unatoa. Na kuna ingine ambayo haijakauka vizuri. So ukifinya hivyo unaona pia haijakauka, inafinyika. Ile njugu mzuri ukifinya haifinyiki kama hiyo, unaona. So umeona tofauti. So hiyo ndio maana ya kwa nini lazima uweze kuokota. Mingine unapata hata kuna mawe.
Okay.
Na mawe haitakikani kwenye chakula.
Na pia itaharibu mashini yako.
Na pia itaharibu hata mashini kwa kweli.
Good.
Yes.
Sasa je, kuna variety ya njugu wakati unakwenda kununua?
Ndio, kuna variety ya njugu. Kuna njugu ambayo ni kama hii ambayo tuko nayo ya nyekundu na ni kubwa. Kuna njugu ambayo though tujaleta variety hizo tofauti, lakini naweza nikaeleza. Kuna njugu ambayo ni nyeupe, tunasema njugu ya white. Kuna hiyo na kuna njugu ile nyekundu na ni ndogo sana. So kutengeneza peanut butter ile tunaona ni mzuri kutengeneza nayo ni hiyo nyekundu kubwa.
Okay.
Yes.
Good stuff.
Yeah.
Sasa tumeeleza, tumepata njugu yetu, variety ambayo inahitajika. Baada ya kumaliza sorting, ni kipi ambacho kinafuata sasa?
Kitu ambacho kinafuata cha pili, kwa sababu tumesema usafi ni kitu muhimu sana, ni kuosha hiyo njugu.
Okay.
Usafi yangu mwenyewe nimekuwa nao, sasa ni ya kile ambacho tunakitengeneza.
Okay.
Sasa njugu hiyo ninaimwaga mahali ambapo ninaoshea. So hii ni karai, ni njugu ambayo tumeokota yote.
Okay.
Nitaiweka. Na tukiosha hatuoshi na maji ile una soak, kwa sababu njugu juu maganda yake ndio chafu. So nitaiweka maji. So una make sure unaiosha. So mtazamaji ama mkulima pale nyumbani, ukitaka kufanya added value ya njugu zako, una make sure iko safi pia.
Okay.
Unaona? So hiyo njugu baada ya kuiosha unaitoa unaweka kando. Ni Muhimu sana kuzingatia usafi kabisa, kwa sababu hii ni kitu ambayo inaingia kwa mwili ya binadamu na lazima utake care hiyo mwili. Ukiweka kitu yoyote chafu utapata madhara. Hiyo njugu umeshaiosha, lazima ikauke kwanza kabla uweke kwa mashini. So nachukua njugu yenyewe ninaweka mahali ambayo itakuwa dry. Yetu tunafanya manually, lakini kuna mashine ambayo inaitwa dryer pia ambayo inatumia stima, unaweza weka hapo, inafanya kudry. So yetu tunaifanya manually, tunaitandaza, alafu naipatia muda kidogo. Hii dryer yetu iko na mashimo, inakubali hewa kuingia kutoka juu na chini pia.
Okay, tuzungumzie mtu ambaye hana uwezo wa kununua mashine ambayo inafanya drying, anunue kama yako, una modify namna gani?
Kama mtu una dryer, unaweza tumia kama hii. Hii unaweza ipata locally kwa watu ambao wanatengeneza. Kuna watu ambao wanatengeneza mashini locally, so unaweza ukapata hapo ukatengenezewa yako. Lakini kuna yule ambaye ako nyumbani na pia kabisa hawezi, unaweza chukua gunia safi. Gunia safi, baada ya kuosha unatandaza mahali pasafi chini, kwa sababu usafi ni kitu muhimu. Unapafagia panakuwa pasafi, weka gunia yako chini hapo, kisha utandaze njugu ambayo umeosha ili iweze uipatie muda itoe hiyo maji ikauke.
Good. So inakaa muda gani hasa kwa kichungi hapo tukisubiri kauka?
Kwa kichungi haiwezi chukua muda sana kwa sababu unaona tumeitandaza, iko na nafasi kidogo, iko na nafasi angalau. Sasa hapo itachukua at least tuseme kama dakika 15 20 hivi. Ikishakauka ndio sasa utachukua uende kwenye step nyingine. Tuseme haijakauka kabisa, mimi nimejaliwa niko na mashine ambayo pia inaweza kausha na ichome.
Okay.
Kwa hivyo hii yangu mahali imefikia imekauka kidogo, lakini ningetaka kuweka kwenye hiyo machine. So nitaondoa hiyo njugu na nitachukua ndoo nyingine. Hii si ile ambayo tuliosha nayo, hii ni nyingine tofauti. Sasa unachukua, unatoa njugu yako. Unatoa njugu yako yote. Hii ni kazi nzuri sana mkulima pale nyumbani ambao unaweza ukafanya kazi hii na unaweza pata manufaa na ukapata pesa pia, kwa sababu wakati umetengeneza hiyo peanut butter yako unaweza ukauza na ukapata pesa zaidi.
Tuzungumzie hapo kwa pesa, wakati unanunua njugu kwa kilo unanunua ngapi?
Njugu kwa sasa, njugu inapanda na kuteremka. Kama unanunua kwa bei ya wholesale, kilo moja ni shilingi 200 to 250.
Okay.
Sasa njugu yangu nimeweza kuichukua na nitaiweka kwenye hiyo tunaita roaster machine hiyo. Hii mashine imetengenezwa kwa vile inaweza ikausha polepole, inaanza kukausha, alafu inachoma njugu yenyewe.
Okay.
So mashine yenyewe inatumia stima kuzungusha hiyo roaster yenyewe, na inatumia gas pia. Mtungi yake ya gas hapa iko na bana, hiyo inatumika kuchoma.
Okay.
Lakini kuna tofauti ingine ambayo inaweza tumia stima yote kuchoma na kuzungusha hiyo moto yenyewe.
Okay.
So nitaweka njugu yangu. Nimeshaweka njugu yangu. Tafunga hiyo machine kwa sababu huwezi ukaiweka on kama iko open, njugu yenyewe itamwagika. Machine yenyewe ni ile ambayo inazunguka.
Hapo sawa.
So nafunga pande moja na pande nyingine. So na kuna kifuniko nyingine ambayo unawekelea juu ili joto yake isiweze kupotea. So nimefunikia hiyo machine na nitaiweka on kwa sababu inatumia gas. Nitaiweka on iweze kurotate. Na niwashe gas.
Inakausha hiyo njugu kabisa.
Okay.
At the same time inaichoma. Hiyo moto inaikausha kisha inaichoma. Na hiyo sauti unasikia ni hiyo gurumo wa hiyo mota yake plus na njugu, wakati njugu inachomwa hapo ndani kwenye hiyo mashine inaipendua pendua ili iweze kuchomeka yote kwa usawa.
Muhimu wakati huo ni kuondoa maji.
Wakati huo ni kuondoa maji alafu na kuichoma.
Okay. Nieleze ubaya ambao unatokana wakati maji yanasalia kule.
Maji yakisalia hapo, ukitoa njugu tuseme iko na maji, hiyo maji inaharibu njugu. So ni rahisi njugu kuweza kupata kuoza ikiwa na hiyo maji. Haiwezi kaa kwa muda mrefu.
Gharama ambayo unaitumia gas huwa ni gharama ya aina gani? Kwa sababu naona kama si rahisi tena kifedha.
Nikilinganisha gas na stima, unajua ile mashine ambayo inatumia stima, unajua iko na hizo coils, inavuta moto mingi. Sasa tumeona gas inakuwa at least better kwa upande wa kifedha.
Okay. Je, umewahi fikiria kwenda sola kwa mfano? Kwa sababu najua hiyo sasa gharama labda itakwenda chini.
Hiyo itakuwa mpangilio ya hapo mbeleni, sijafikiria, lakini kama iko na gharama ya chini lazima nitaendea hiyo.
Good. Nadhani tumefanya na wewe kwa njia iliyo bora mpaka tukafika hapa. Baada ya hapo ni kipi ambacho kinafuata baada ya kukausha?
Ikishakauka hiyo mashine yenyewe pia inachoma. Itachoma hiyo njugu kwa kiwango kile ambacho hata unaweza ukakula.
Okay.
So ikishachomeka hivyo utasikia pia harufu yake ya njugu. Na hiyo harufu itaweza kukuonyesha ya kwamba hiyo njugu iko sawa.
Okay.
Na utaitoa iweze kucool, yani iweze kupoa.
Good. Tutatoa na wewe katika kiwango hicho cha kupoa. Na niruhusu sasa nizungumze na mtazamaji. Angalia hapa, tukaporejea katika kiwango cha pili, awamu ya pili katika kipindi chetu hiki, tutakuja hapa tuone namna tunapoza njugu zetu ili tusubiri kiwango kingine. Bila wasiwasi, tupo safarini. Safari kubwa ni kutaka kufahamu namna ya kutengeneza peanut butter. Wewe ukiwa nyumbani unatumia kuweka kwa mkate, saa zingine kuna watu wanatumia kwenye uji, inakuwaje? Usikwende popote, salia na sisi, tupo safarini. Yule mkulima yupo nyumbani anatengeneza shughuli zake, anapanda njugu, lakini hajui kuongeza thamani. Basi tumekupatia nafasi ya kufahamu hivyo. Kwa sasa twende mapumzikoni. Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama kipindi cha Kenya's Gold. Tupo safarini, kubwa zaidi ni kukufahamisha utapataje hela zako kama wewe ni mkulima wa njugu. Angalia magwanda tayari, barakoa hapa. Tupo katika afisi ambayo naweza sema afisi kwa sababu inafanya shughuli, lakini baadaye yule anayeongeza thamani anapata hela zake. Tunaendelea, alitaja kwamba tutasafirisha njugu zetu zifikie hapa, nampa nafasi tena aendelee kutufunza.
So tungetaka kuiangalia kwa sababu tumesikia hiyo harufu yake.
Okay.
Inaonyesha ya kwamba hiyo njugu tayari imeshachomeka. So tunataka kuifungua na tuiweze kuiangalia kama iko sawa ndio tuweze kuitoa. So nitafungua mashini yangu. So mashini yenyewe inazunguka ikitoa hiyo njugu. Sasa jinsi uonavyo hiyo njugu yetu imechomeka vizuri mpaka yenyewe inatoa maganda.
Okay.
So tayari hiyo njugu iko tayari. Na sasa kwa sababu iko moto bado, tutaichukua tuweze kuiweka mahali ambapo itapoa kidogo.
Okay. Dakika ngapi hivi?
Hiyo inachukua muda kidogo tu kama dakika 10, 15 hivi.
Okay. Umuhimu wa kukausha huwa ni nini?
Unajua wakati bado iko moto na umeitoa, inaendelea kuchomeka pia.
Okay.
So unaiweka iwe iweze kupoa na unaifanya kuspread kidogo ndio hewa iweze kuingia vizuri, iweze kupoa.
Okay.
Na ikishapoa pia inakuwa rahisi sana kutoa hiyo maganda yake.
Utajuaje kwamba uniformity hasa kwa kukauka iko uniform sana? Naomba kutumia hii pia. Nieleze.
Wakati unaiguza hivyo, kumbuka pale mwanzoni tulikuwa tunasema ni muhimu sana kuzingatia usafi.
Okay.
So wakati kabla hujaanza kazi, mikono yako ilikuwa safi, umeweza kuiosha. Unaweza chukua kuiguza kidogo kidogo, unasikia kweli imepoa. Kama bado utasikia bado inakuchoma.
Okay.
Hivyo ndio unajua imepoa. Na hata pia unaweza jaribu kutoa maganda. Ukiona inatoa maganda vizuri yote, unajua imepoa vizuri.
Mbona mwiko wako tofauti?
Huu mwiko ni mzuri kwa sababu haikuwezi kuchomeka nayo. Kwa sababu inaguza njugu ambayo iko moto. Kama ni mwiko mwingine ambao tuseme ni ya material nyingine kama ya chuma hivi ama hiyo, moto inaweza ikashika moto na ikakuchoma.
Good. Sasa so baada ya hapo kukauka na kupoa, baadaye nini inafuata?
Baada ya hapo utatoa njugu yako tena vizuri, kisha tuweze kuipeleka kwenye grinder. So hapo tunatoa hiyo njugu kwa sababu ishapoa tayari, ili tuende kwenye step nyingine. Okay. Baada ya kuchota njugu hiyo ambayo ishapoa tayari, nitabeba njugu yangu nielekee kwenye mashine ya kutoa maganda. So hiyo njugu nitaiwekelea hapo. Hii mashine inasaidia kutoa maganda kwenye njugu. Badala ya kutumia mikono inachukua muda mrefu. Nimejaliwa kuwa na mashine hii. So hii mashine imetengenezwa vile ambavyo kuna maganda ambayo yatapulizwa kando, halafu njugu itaingia kwenye ndoo.
Okay.
Lakini yale kidogo tuseme maganda yapite njia yaingie hapo ndani, tunayatoa bado. Hapa ndio mahali ambapo naekelea njugu na inatumia stima. So naweka njugu hapa ndani. Mashine yenyewe ikiwa on, hiyo njugu inateremshwa hapo ndani, alafu inatolewa maganda. Ndio tutapata ile ambayo itakuwa tayari ya kutengeneza hiyo bata. Hii mashini yangu iko na mota, inazungushwa na mota. So mota yenyewe inazunguka alafu inateremsha njugu yenyewe, na hapo ndani kuna fan. So fan yenyewe inapuliza maganda kando, alafu inaacha njugu inateremka kwenye ndoo ambayo nimewekelea hapo chini.
Kwa mtu ambaye angependa kununua, atatafutaje?
Unaweza ukaimport na pia inaweza tengenezwa locally pia. Tutaenda sasa kwa kutoa maganda yetu. So lazima niweke kitu hapa kwa sababu ya hiyo fan ambayo inaipuliza. Usipoweka utakuta hiyo maganda inatapakaa hata pengine ikakurukia.
Okay. Naona pia hapa kuna hook ambayo inakusaidia.
Ndio sababu. Yeah, iko na hook ambayo inasaidia kushikilia hiyo kifaa ambacho umewekelea. Kama sasa unaweza tumia gunia.
Okay.
Gunia iko sawa. Ningependa sasa tuweze kuanza kazi hiyo ya kutoa maganda. Baada ya hapo kuchukua njugu, nitaileta mahali ambapo ni pa kutoa maganda. So kuna machine ambayo ninatumia nayo kutoa maganda na inatumia stima. So nikishaleta njugu yangu, nitaenda hapo kwenye stima, nitawasha. Nikishawasha hiyo stima, kisha nitazungusha hiyo mota. Hiyo mota inasaidia hiyo kamba kuzunguka, na hiyo kamba inafanya kuna fan ndani ya hiyo machine, inapeperusha hiyo maganda kando, na njugu ambayo imetolewa maganda inaenda kando kwenye ndoo. Sasa hiyo ndio hiyo process ambayo tunasema ni ya kutoa maganda.
Okay. Namna unasema hivyo, kuna wakati mwingine utagundua kwamba maganda yanakwenda kwa gunia, lakini Inaanguka pia ndani ya ule mtungi ambao unatumia kule. Utatofautishaje baadaye?
So hapo utachukua hiyo njugu uweze kuipepeta kidogo ili kuseparate hiyo maganda kabisa na njugu, ndio ubakie na ile njugu ambayo unaenda kutengeneza nayo butter. Sasa baada ya kupepeta, utachukua njugu yako ambayo iko safi bila maganda, utatoa njugu ingine ambayo haijatolewa maganda, alafu ikishapepeta umetoa kila kitu, utachukua njugu yako safi ili tupeleke sasa kwenye grinder.
Okay. Kabla tuje kwenye grinder, je, kuna namna unapima kilo ambazo zitaingia hapa?
Mashine ambayo tuko nayo ya grinder, hiyo unaweka kidogo ikishaga yenyewe. Kidogo ikishaga. Mahali ambapo tutafanya kipimo ni wakati ambapo tushapata bata, ndio sasa tunapima kulingana na kiwango jinsi tunataka kuweza kufanya packaging.
Nieleze tofauti kati ya mashine ambayo inatoa maganda na ile mashine nyingine ambayo inatoa njugu kando na hii ya hii grinder, tofauti ipo wapi?
Tofauti iko kubwa. Kwa sababu hii ambayo ni ya kutoa maganda, hiyo ni kutoa tu maganda. Grinder yenyewe inakatakata hiyo njugu mpaka inakuwa paste. Hiyo paste ndio bata sasa. Na inatumia stima pia. So hiyo stima inasaidia kuzungusha hiyo mota, na hiyo mota inazungusha blades. So grinder yenyewe iko na blades, haina fan hiyo. Hii ya kutoa maganda iko na fan kwa sababu inatoa maganda.
Yapo ndakwenda kununua kwa mfano hiyo mashine na inunue hii ya grinder kwa bei gani, bei ghali? Na je, kwa yule mkulima ambaye anatafuta atapataje yeye ajisagie nyumbani na baadaye aongeze thamani ya vyakula vyake?
Ile ambayo iko na bei ni grinder. Grinder kwa sababu ndio inatoa hiyo the finished product kabisa, na inachukua muda kwa sababu ya kuvunja vunja hiyo njugu kabisa. So itakuwa juu kushinda hiyo ya mota ya kutoa maganda.
Je, unaweza mpatia hela ambaye labda wewe ulitumia ajinunulie pia?
Na inalingana na mahali ungetaka kupata mashini yako. Kuna wale ambao wana import na kuna wale ambao wanatengenezewa locally. So yangu ilikuwa hapa locally na nilitengenezewa tuseme kwa dhamana ya kitu around 125,000. Tumeshatoa maganda kutumia machine, na maganda haya mengine yako kwenye hiyo njugu ambayo tumetoa. Tutatumia uteo kupepeta ili kutoa hiyo maganda na kuokota yale ambayo maybe haikutolewa maganda.
Okay.
So nitatoa gunia yangu ambayo nilikuwa nimefunga. Unaona maganda ambayo yametolewa.
Okay.
Yanaingia hapa ndani, lakini kidogo kuna yale ambayo yako hapa ndani kwa sababu hiyo fan. Alafu njugu ambayo tumetoa maganda ndio unaona haina maganda, na kitu nataka kutoanisha maganda yenyewe, tubaki na njugu ambayo haina maganda.
Ukiangalia ile mashini kama imepasua tena njugu, je, haina madhara yoyote?
Haina madhara yoyote kwa sababu wakati tunatengeneza bata itapasuliwa zaidi ili iweze kukua bata.
Lakini kuna wakati unaangalia kwa mfano njugu kama hii itakuwa inakaa imesalia na maganda yake.
Yes.
Inakuwaje ndio tutenganishe wakati tunapeleka kwa mashini?
Ni muhimu kwa sababu tunataka kupata ile bata ambayo ina maganda, kwa sababu kuna ile kala ambayo inavutia.
Rangi nzuri ya bata ndio inachangiwa na safari hii.
Rangi nzuri pia inachangia pia, kwa sababu ukiweka ile iko na maganda inaonyesha ile imeungua, inakaa dark sana.
So tuseme tumetayarisha, tumekamilisha hapo, ni kipi kinafuata sasa?
Tukishatoa hivyo, unabaki na ile njugu ambayo haina maganda, tunaipeleka kwenye grinder. Alafu grinder inaipasua zaidi mpaka inakuwa smooth.
Kwako tangu ulipoanza umeona thamani yake namna gani?
Hii imeweza kunifanya nikafanya vitu vingi. Naweza kusomesha watoto hapa, ninaweza kukimu mahitaji yangu na familia yangu pamoja. Kwa hivyo ni kitu ambayo iko na dhamana. Yeah.
Unaposema hivyo, je, unafanya peke yako, unashirikisha watu?
Tunafanya pamoja na mme wangu, na wakati ninapata oda kubwa, ninaita watu pia ambao wanalipwa kwa siku, tunasaidiana pamoja kufanya hiyo kazi.
Tumetenganisha, tupo shwari.
Yeah.
Kipi kinafuata?
Baada ya hapo nitakuja na njugu yangu niweke kwenye grinder ili tuweze kutengeneza hiyo bata.
Taileta mahali ambapo tuko na mashini ya grinding, na mashini yenyewe ndio hii, na ndio zile ambazo tunatumia. Hii ni ya kusaidia pengine kukoroga. Okay.
Okay.
Wakati inatoka, utaonyesha wakati inatoka na koroga. Hii ni spatula.
Okay.
Spatula nayo tunatumia wakati unatoa hiyo butter kwenye ndoo.
Okay.
Inatoa yote kabisa. Sio kama hii.
Okay.
Okay. Na hii pia ni spatula nyingine ndogo. Pengine ninatumia kama nataka kutoa mali kwa ndoo ndani kabisa.
Okay.
Hii ni kubwa, inatoa ikiwa ni mingi. Kama ni kidogo nitatumia hii.
Okay.
Okay.
Kijiko.
Hii kijiko wakati mwingine tunatumia tu kuchota.
Okay.
Yeah.
So kuna tofauti pia kati ya karai, hii ni ndogo, hii ni kubwa.
Hizi ina depend na kiwango ya njugu ambayo nitatengeneza.
Okay.
Tengeneza butter.
Good.
Yeah. Niko na ndoo hapa. So nikitengeneza butter ninaweza weka ikiingia hapa hivi ndani kwenye hii ndoo.
So inakuja hapa hii.
Inakuja hapo. So mashine yenyewe inaitwa grinder. Grinder kazi yake inasagasaga hiyo njugu mpaka inakuwa butter kabisa. Iko na blades ndani. Ninatumia stima. So nikija hapa ninawasha stima yenyewe, alafu inaanza kuzungusha. Njugu ikiingia hapo ndani inaisagasaga kabisa.
Okay.
Mpaka ikiwa smooth inatoka kwenye mashimo haya madogo.
Okay. Inaweza funguliwa hapa.
Okay. Sasa hapa ndio mahali ambapo tunaweka hiyo njugu.
Okay.
Alafu inasagasagwa inatoka na pande hii.
Umesema mashimo kumaanisha hii ni neti.
Hii ni neti ambayo imewekwa hapa. So hii neti imetengenezwa ile kipimo ambapo hiyo mashimo ya kinjugu ya hiyo butter ikipita hapo ni smooth.
Okay.
Sasa njugu yetu tumeigrind na imekuwa butter. Sasa sio njugu tena, ni peanut butter.
Okay.
Okay? So tayari mashine yenyewe imeitengeneza ikakuwa butter. So butter yenyewe nitaitoa yote ambayo iko hapa. Alafu baada ya hapo nitaweka chumvi, at least iongezee taste pia.
Okay.
So nitaongeza chumvi, alafu nitairudisha ikuwe smooth zaidi.
Okay.
Hiyo haichukui muda kama hiyo wakati wa kwanza, kwa sababu wakati wa kwanza inaivunja vunja kwanza ili iweze kukua paste.
Okay. Okay.
Sasa hii ni ya kuipitisha tu ikuwe smooth zaidi.
Na kwa mtazamaji ambaye ananifuata nyumbani, angalia namna inapendeza sana. Imekuwa safari ya mbali. Angalia wakati upo nyumbani unatia siagi kwenye mkate wako. Hii safari na kwenda hivyo na bila wasiwasi, rangi yake ndiyo hiyo. Inanipa nafasi bomba kwenda mapumzikoni. Tukirejea sasa, tutaangalia namna ya kutia chumvi, kupima na baadaye kufanya kile tunaita packaging inafanywaje. Usikwende popote, salia na sisi kwa sasa, twende mapumzikoni. Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama kipindi cha Kenya's Gold. Angalia, tulikuwa hapa tukikwenda mapumzikoni na najua kwamba ungependa kujua namna tunarejea kusagasaga tena. Kubwa zaidi ni wewe upate siagi kwenye mkate wako bila shaka. Tuendelee mami, unieleze sasa, baada ya hapo tumekwenda mapumzikoni, tumerejea, ni kipi ambacho kinafuata sasa?
Ni kutafuta utamu zaidi. Tutaongeza chumvi. So nitapima chumvi hiyo kwa sababu kiwango ambacho inahitajika zaidi tuseme ni 4 grams.
4 grams kwa kila kilo moja.
Okay.
So tumetengeneza njugu kilo 1.5. So nitaweka 4 grams. Nitahitaji mashine ya kupima.
Okay.
So niko na mashine ambayo inaweza pima mpaka kiwango ile ndogo ya milligrams. So nitachukua kile kitu ambacho nitatumia. So nitatumia kifuniko yake tu, sababu hiyo ndio inatumika kwa chumvi. Niweke mashini yangu on. Kisha niwekelee hicho kitu ambacho ninatumia kupima.
Okay.
Hiyo iko na kipimo yake. So lazima niondoe hiyo kipimo.
Uta minus.
Nita minus. Tunasema kutea kulingana na lugha ya mashini. So nimetea imerudi 0, nime minus imerudi 0. So nitapima chumvi yangu. Kumbuka nilikuwa nimesema ni 4 grams. So na hii ilikuwa kilo 1.5. So itakuwa 4 grams plus, na nusu ya hiyo 4 gram ni 2. So ukijumulisha pamoja itakuwa 6 grams.
Okay. Itakuja 6. Okay.
So nitapima 6 grams. Sasa hiyo ndio kiwango ya chumvi ambayo tutaweka ili iweze kuongeza utamu zaidi. Nikishaweka chumvi ndani, nitakoroga.
Okay.
Okay? So nitaweka chumvi yenyewe. Nakoroga kidogo tu kwa sababu pia nitaiweka kwa mashini, itasaidia kukoroga zaidi. So kijiko hii ilikuwa ya kutumia kukoroga. Hii ni spatula inasaidia kuitoa zaidi.
Okay. Kipi kina?
Na hiyo ndio nitatumia tena kuirudisha hiyo siagi kwenye mashine.
Okay.
So nitaimwaga ndani. Nikiweka mashini on nitaweza kutoa.
Oh, so haitoi kabla.
Nitoe kabla.
Huu mtungi ambao tunamwaga ndani bata ina kilo ngapi?
Kiasi ya kiwango ambayo itahitajika ili pia isikuwe na uzito sana kwenye mota. Tunaweza weka mpaka kilo 2 kwa safari moja.
Okay.
2, 2.5 kwa safari moja. Kama ulikuwa na siagi nyingi zaidi ya hapo, utaweka kidogo alafu uweke machine on.
Okay.
So wakati unaweka machine on, pia itakuonyesha wakati iko zaidi, utaona kama inaanza kutingika kidogo, unajua uzito imezidi, unaachia hapo.
Sasa hii kazi ya sawa inakuchukua saa ngapi kwa ukianza asubuhi, na je, orders huwa zinakuja namna gani?
Hii inalingana pia na wateja ambao niko nao. Inachukua kama tuseme 3 hours. Ile ambayo inachukua muda mrefu ni ile stage ya kuchoma, around kitu kama 3 hours hivi.
Kile ambacho kinanishangaza ni kwamba hatujaongeza maji yoyote, lakini kuna naonekana maji maji. Ni nini hicho ambacho kinachangia sana?
Unajua njugu yenyewe iko na mafuta yake. Wakati unazidi kuisiaga, hiyo mafuta yake pia inayeyuka, inaisaidia hiyo njugu kubadilika kuwa butter. Sasa
The best quality huwa ni gani ya
ni ile ambayo iko smooth, rahisi kupaka kwenye mkate, na color pia ni hiyo brown, light brown.
Na chumvi iwe imefuata utaratibu wake, kwa sababu wakati mwingine unasikia chumvi imezidi.
Ukipima kulingana na kiwango ambayo inahitajika, kama hivyo nimesema hiyo 4 gram per kg, utapata taste ambayo inahitajika. Kile ambacho kinafuata, nitachukua ndoo nyingine ambayo ni itakuwa ndio our dispenser pia.
Okay.
Sasa tulikuwa tumetengeneza nyingine zaidi kwa siku ya leo, hii ndio imetumika tu kwa siku ya leo, tunaongeza tu.
So tunaongeza tu. Okay.
So nitaweka hiyo ndoo, ndio sasa ile ambayo itatoka hapa ndio tutatumia pale kufanya nayo packaging. Kutoka hapa tutachukua siagi yetu ili iweze kwenda kucool, kwa sababu mashini yenyewe inaifanya ni kama inapata moto, ni kama inaipika pia.
Okay. Okay.
So utaichukua iweke kando, alafu utaingoja kwa muda kidogo.
Iweze kupoa. Umuhimu wa kuweza kungoja ipoe ni kuwa hauwezi ukafanya packaging ikiwa moto. Ikiwa moto na ufunike, itaanza kutoa hiyo moisture yake. Hiyo moisture yake unajua ni itakuwa ni kama maji rudi ndani. Hiyo utaharibu hiyo siagi. Siagi yetu ishapoa sasa. So tunaiweka katika mikebe ambayo ni ya food grade. Na hiyo ndio inaweza kuistore vizuri na pia ikae kwa muda mrefu pia kama imeshapoa. Na iko safi already, iko sterilized. Kabla ya wewe kupima hiyo siagi, lazima uwe pia na kipimo, the weighing machine. So hiyo weighing machine utaweza kuweka kipimo ambao unataka kupima. Kama ni kilo 1 ama 800 grams, hii mkebe yetu ni 800 grams na kuna ya 400 grams. So ukitaka kuweka hiyo ya 400 gram, 800 grams, kwanza utawasha mashini yako, weke on, weke hiyo mkebe,
Then you minus.
then you minus. Tume minus inarudi 0.
Okay.
So nikiweka kipimo yangu ambao hii ni ya 800 grams, tutapima mpaka ifike 800 grams.
Okay.
Ili iwe rahisi kupima hivyo, nitachukua meza nyingine niweke kando, mahali ambapo itakuwa rahisi kupima.
No, hii. Sawa.
Shukuru. Nitaweka mashini yetu na hiyo mkebe ambao tunapima hapo. Naona bado iko 0. Kwa hivyo kipimo ambayo tunaipata hapa ni kipimo ya siagi ambayo tumeweza kutengeneza.
Okay.
So nitaifungulia. Ndio inaendelea kupima, ya inaendelea kuongeza kufika 600, tuendelee mpaka ifike 800.
Hii inaendelea kuongeza.
So ikifika hapo unafunga. Unaiona inakaa maridadi kwenye chupa. Sasa ukiipata kwenye soko hivyo ndio inakaa.
Okay.
Okay? So tutachukua tufunike. Kifuniko yenyewe iko na sealing yake yenyewe. So hii sealing wakati utafunika utazungusha mpaka ifunge. Ikitoa sauti utajua imefunga zaidi, imefunga vizuri,
Oh, kweli.
imeseal.
Good one.
So mtu yoyote akitaka kuitumia lazima a break hiyo seal. So ukifungua ita separate seal na hiyo kifuniko.
Good.
Yes. So ukipata kwenye soko inafaa ikuwe iko sealed.
Fanya kazi nzuri. Sawa.
Yeah.
Kama umesimama hapo. Kwa ajili ya mtu ambaye anakufuatilia nyumbani, unahisi namna gani kwamba umejaliwa kutengeneza hii?
Ninakuwa na furaha ndani ya roho yangu wakati nimeweza kutengeneza njugu mpaka nikaifanya ikakuwa na manufaa ingine zaidi, kando na kukula tu. Moja kwangu ni kutengeneza siagi, sababu hiyo siagi naweza itumia kwa vitu vingi.
Lakini kwako utamu wa njugu ni kutengeneza siagi. Good.
Nitaipaka kwenye mkate, nitaiweka kwenye uji. Mtoto wangu anapenda uji sana, kila siku lazima akunywe na siagi.
Okay.
Nitaipika kwa mboga pia. So ikiwa siagi inaweza fanya vitu vingi zaidi.
Oh, okay. Okay.
Naona njugu ikiwa bado iko whole, huwezi weka kwa uji, hauwezi weka kwa mboga pia.
Kwa mboga pia.
So wakati unaifanya iwe siagi inakuwa na manufaa zaidi.
Ni shilingi ngapi hiyo umeshikilia?
Hii ambayo nimeshika ikiwa hivi inatoka shilingi 500.
Okay.
Yes, kwenye soko.
Na hii.
Na hii nusu yake itakuwa 250.
Good. Unahisi namna gani ukiangalia soko?
Biashara ni nzuri, na tangu nianze biashara hii inanawiri kila mara. Na hiyo inanifurahisha. Na nimeona watu wengi wameanza ku embrace vitu ambavyo zinakuwa na added value kama sasa siagi.
Good.
So watu wengi wanaitumia.
Good. Umefanya kazi nzuri. Kabla nikuachilie wewe, kando na hii, kuna mahali kwingine unapata hela zako?
Yes. Kando na kutengeneza hii peanut butter ama kuwa na hii kampuni ya peanut butter, mimi pia ni muuguzi.
Okay, nice.
Yes. Na nime specialize na upande wa macho.
Good stuff. Kabla nikuachilie, tumeanza safari na wewe kwa njia iliyo nzuri tu na raha, ukasema inaitwa maganda, ile ya kutoka kwa njugu, ngozi yake.
Ndio. Ndio.
Kwa Kiswahili rasmi hatuiti hivyo. Kwa Kiswahili rasmi unaweza dhani tunaita nini?
Kiswahili rasmi. Kidogo Kiswahili kinanipinga chenga, hata kuongea kwangu unasikia ninaweka Kiingereza kidogo.
Wajaribu.
Labda Waswahili wanaweza nisaidia hapo.
Acha nikufunze. Nitakufunza sasa hivi. Asante sana. Tumeshukuru kwa safari ambayo tumesafiri na wewe. Naomba wasimame hapo kando sasa nizungumze na mabingwa.
Nashukuru.
Asante sana mtazamaji ambaye umetufuatilia. Kazi safi, angalia karibu na mimi, tumesafiri pamoja, tumesoma, tumesagasaga. Lakini kabla tuende sana, maganda ama ile tunaita ngozi ya njugu kwa Kiswahili tunaita makapi. Na mimi umeshika vizuri kabisa, na kwa sasa mimi nafurahi kwa wale wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, akiwemo mpiga picha Kevin na vile vile mzalishaji wa kipindi chenyewe Ombese, na umeona mtu ambaye ametusafirisha pamoja, ametufunza. Nashukuru sana kwako mtazamaji pia ambaye umeketi popote na ukaandika yale yote ambayo tumefunza na kwenda kutekeleza. Nashukuru sana mkulima ambaye anahakikisha tunapata njugu, tunakushukuru wewe kabisa. Mhariri wa picha vile vile nasema asante wale wote walifanikisha kipindi hiki kipeperushwa kupitia runinga ya Citizen, asante pia. Na kamilisha kipindi hiki nikisema salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka tatimiza ndoto, tutafaulu sana. Jina langu ni Emmanuel Terer.
Kenya's Gold. Kenya's Gold. Brought to you by Cooperative Bank.